Jeshi la polisi mkoani Ruvuma limewatahadharisha madereva wasiozingatia sheria za usalama barabarani watakaobainika kupuuza alama zilizowekwa kwenye maeneo hatarishi watanyang'anywa leseni na kufikishwa mahakamani. Kutoka Ruvuma, Godfrey Nilahi anayo taarifa zaidi.
Kutokana na matukio ya ajali za mfululizo mkoani Ruvuma ambapo magari yanayobeba makaa ya mawe ndiyo yanayoongoza kwa kuanguka, mkuu wa kikosi cha polisi usalama barabarani mkoani hapa Abel Swai amelazimika kwenda katika kijiji cha Amani Makolo, wilaya ya Mbinga, yanakoanzia safari magari yanayobeba makaa ya mawe na kuzungumza na madereva, ikiwa ni pamoja na mikakati waliojiwekea ya kuzungumza na watumiaji wa vyombo vya moto kwa makundi mbalimbali.
Kwamba yoyote atakaye kufanya kitendo ambacho sisi tukifanya utafiti tukagundua kwamba ulikuwa uzembe wako, sisi tunaangalia fungu la 40 na 41, uzembe wa dereva, kwamba hapa hizi skid mark zinatuonyesha kwamba nini kilichosababisha yeye kwenda kuanguka au kuangusha gari. Hapo hapo tutakufungia leseni. Tukishafunga leseni tutaifuta, maana yake wewe hutaendelea tena kufanya kazi ya udereva. Tutakumonita nchi nzima kwa sababu mtandao upo, tunatambua kwamba huyu, na tukishafuta basi tutaendeshea wapi, utapata leseni kule ukienda.
Aidha, amewaagiza wakuu wa vikosi vya usalama barabarani wilaya zote mkoani Ruvuma kusimamia sheria na kuwachukulia hatua mara moja madereva wazembe, huku akiwaonya askari wanaochukua rushwa ili kupindisha sheria. Kwa upande wao, madereva wa magari ya makaa ya mawe wamesema kuwa matajiri ndiyo chanzo cha ajali kwa kuwa masharti wanayopewa ni magumu ambayo yanahatarisha maisha yao, ikiwa ni pamoja na mishahara yao kuwa ni inategemea maili wanazotembea. Hii inawafanya watembee usiku kucha kwa mwendo kasi ili washushe mzigo na kwenda kupakia mzigo mwingine, vinginevyo wananyang'anywa gari na kupewa dereva mwingine.
Wetu wanaposema siku 3 Mtwara Songea, hiyo haiwezekani kwa sababu ile barabara ni mbovu, ina makona mengi, ina mabasi, kwa hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uongozi nao waongee na kampuni kwamba watuongezee muda at least siku 4, inatuwezesha sisi kusafiri bila tatizo.
Na kutoka Ruvuma, Geoffrey Nilahi, Channel 10.